Bana, leo hii nimejifikiria kwamba kwa mfano ningekuwa kaka yake Zuchu na ningepewa muda wa kumshauri Zuchu, basi moja kwa moja ningemwambia Zuchu itabidi ajitenge kidogo na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu kuna vitendo ambavyo anafanyiwa na vitendo hivyo havijakaa poa kabisa. Unajua, mara ya kwanza kabisa kabla ya Zuchu kuingia katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz, msanii Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano mazito kabisa na Aaliyah. Aaliyah alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz na walipendana sana na vitu kama hivyo, lakini si kupendana tu na Diamond Platnumz, Aaliyah alikuwa ameshibana sana na familia ya Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo tulikuwa tunaliona vizuri kabisa kwamba Aaliyah kila sehemu ambayo mama Diamond Platnumz atakuwepo, basi moja kwa moja na Aaliyah atakuwepo. Alikuwa ni mkwe ambaye amependwa sana ukweni. Sasa baadaye urafiki wa Aaliyah pamoja na familia ya Diamond Platnumz ukapotea kabisa na Aaliyah akapotea kabisa mtandaoni na vitu kama hivyo. Lakini leo hii bana, kuna jambo ambalo limetokea. Unajua sasa hivi Zuchu ameolewa na msanii Diamond Platnumz, lakini Zuchu yuko mbali sana na familia ya Diamond Platnumz. Sasa familia hii ya Diamond Platnumz baada ya kugundua kwamba hawana ukaribu na Zuchu na hawapatani na Zuchu, sasa hivi familia hii hapa imeanza kumvuta tena Aaliyah, na pengine inajitahidi kwamba kuona msanii Diamond Platnumz aweze kumuona tena Aaliyah na aweze kumrudia Aaliyah na kumwacha Zuchu, kwa sababu ukaribu huu si wa kawaida. Na jana hapa kulikuwa kuna event ambayo ilikuwa ni event ya mke wa kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo, na moja kwa moja kuna Esma Platnumz alienda pale, kuna Mama Dangote alienda pale, lakini Zuchu hatukumuona tena, na ile ilikuwa ni event ya familia. Sasa Zuchu hatukumuona, lakini yaliyoonekana hapa ni Aaliyah, na Aaliyah yupo karibu tena kwa mara nyingine na familia ya Diamond Platnumz. Sasa Zuchu nahisi anajisikiaje kuona kwamba Aaliyah ambaye alikuwa ni ex wa Diamond Platnumz moja kwa moja sasa hivi yupo karibu sana na familia hii hapa ya Diamond Platnumz. Bana, jambo hili ni zito sana, ukilichunguza vizuri utaona uzito wa jambo hili. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.